Mimi kuongea naye niliongea naye asubuhi. Baada ya hapo akarudi nyumbani mida ya saa 7 hivi, saa 8. Akanikuta tu mimi nipo nyumbani. Aliponikuta nipo nyumbani wala kunisemesha kitu chochote, akabadilisha nguo, akaondoka. Akawasha pikipiki yake akaishia. Alivyoishia alishuka akawa ameenda huko mtaani anapoendaga. Sasa baada ya hapo naona ndo alimchukua huyo mkaka sasa akamfanyaje, wakapanda naye huko juu kwenye hiyo baa. Baada ya kwenda naye ndo sasa huo ugomvi ukatokea baada ya kudaiana hela. Alokuwa anampeleka nao amempeleka Sanya, akarudi akamwambia naomba hela yangu. Sasa alipomwambia naomba hela yangu, mdogo mtu na yule kaka akamwambia we bro, kwa nini unamdai? Unamdai kakaangu hela kwa nguvu? Kwani lazima akupe hiyo hela? Sasa mume wangu mimi ndo akapata hasira, ndo akaambia kwanza unagombea chama ambacho hakina maana yoyote, unagombea chama mwenyewe huna hata 100. Sasa mume wangu ndo akaambia bora mimi nisiokuwa na hela, lakini nyie mnaoiba. Kwa yule mdogo mtu ndo akapata hasira, wakaanza kupigana pale. Sasa baada ya kupigana ndo ikatokea mambo kama hayo. Kunielezea kwamba yuko kwenye siasa yoyote. Ila mimi nilikuwa nasikia tu story kwa watu kwamba mume wako anagombea. Maana lishatokea, limetokea, hiyo ni mipango ya Mungu. Huwezi kusema kwamba utazuia au utafanya chochote, hamna. Huwezi kuzuia.
Utaratibu ukoje sasa baada ya tukio hilo kutokea na kuweza kwa ajili ya kwenda kumpumzisha marehemu?
Utaratibu ni kwamba wamesema atasafirishwa kwenda kuzikwa kwao Kigoma. Atazikiwa huko. Atasafirishwa kuanzia kesho. Na maana kesho saa 7 ataenda kuchukua mwili mochwari. Wataleta hapa saa 9 watasafirisha kupeleka Kigoma.
Mtoto alikuwa ni msaada mkubwa, kwa sababu umri wangu huu ni wa kutegemea watoto. Kwa hiyo ni pengo kubwa sana ambalo hata mimi litaniathiri kiasi kikubwa, na bado ameacha familia. Familia hiyo itakuwa ni vigumu kuitunza kwa sababu ya umri wangu ambao umeenda, lakini nitapambana hivyo hivyo kwa kuomba misaada hata kwa ndugu na jamaa watanisaidia kuwatunza familia. Sio muda mrefu, mara ya mwisho nafikiri ni kama mwezi uliopita tulisalimiana, akiwa ananipa habari za kugombea ubunge, ndio mawasiliano tulikuwa nayo.
Na wewe ukamwambiaje baada ya sasa kupewa hiyo taarifa?
Aliponipa hiyo taarifa nikasema sawa, nikasema wewe jipange vizuri, ukichaguliwa sawa.
Tukio limetokea sasa, nini mipango ambayo iliyopo katika familia sasa?
Mipango ya familia tulikuwa tumesubiri baada ya mazishi yake, tukimaliza mazishi baadaye ndio tukae familia kuangalia familia iliyobaki jinsi tutakavyoitunza.
Na kwenye kumpumzisha utaratibu ukoje?
Kumpumzisha, utaratibu tumepanga kwamba kesho mwili wa marehemu utakuja hapa kuagwa masaa ya saa 7 na jioni kuanzia saa 10 utasafirishwa kwenda Kigoma kwa mazishi.
Asante sana.
Nianze. Kwa majina naitwa Adam Ramadhani Mngumi, katibu chama cha wananchi CUF wilaya ya Siha. Tuko kwenye process za mazishi ya mgombea wetu wa ngazi ya ubunge jimbo la Siha. Hivyo sasa tunasubiri Hapa tuko kwenye hatua ya mwisho, lakini tuna kwa upande wa uchaguzi taratibu ziko kwamba baada ya mgombea kufa kuna siku 90 ambazo uchaguzi unasogezwa mbele kwa upande wa ubunge, lakini udiwani na rais uchaguzi unaendelea kikanuni. Sasa basi sisi kama sisi kwa sasa hivi tunamaliza msiba kwanza. Baada ya kumaliza msiba ndipo process tutaendelea nazo sasa kwamba tunaweka mgombea au la, kwa kuwasiliana vizuri na ngazi ya taifa. Nadhani hilo ndilo ambalo lipo kwetu sisi kama chama kwa sasa. Asanteni.